The book of 1 Corinthians chapter 12. 1 Corinthians chapter 12 verse 7. But the manifestation of the Holy of the Spirit is given to every man to profit withal. For one is given by the Spirit the word of wisdom, to another the word of knowledge by the same Spirit. Here we have our Spirit, who is the Holy Spirit of God. The work of the Holy Spirit is to give the gifts to the church, to the body of Christ. Hallelujah. Can somebody say amen? To another, faith by the same Spirit. If you have the gift of faith, that gift is not of yours. It has the honor. Hallelujah. And the Bible says, to another the gifts of healing by the same Spirit. The same Spirit, He gives others the gift of healing. If you have the anointing of healing, when you touch the sick people, they become healed. That gift is not yours. You need to glorify the Lord. Hallelujah. Someone say amen. To another working of miracles, to another prophecy, to another discerning of spirits, to another diverse kinds of tongues, to another interpretations of tongues. But all this worketh that one of the self same Spirit, dividing to every man severally as he will. For as the body is one and hath many members, and all members of the one body, being many, are one body, so also is Christ. Inua tu mikono yako kwa jina la Yesu. Nataka tukemee adui wa vipawa vya Mungu ndani yetu. Hata walioketi mnaweza simama. Nataka nilete huyu adui, mtamjua ni nani. Kuna adui wa kipawa hicho. Huyu Roho Mtakatifu yeye ni mwaminifu, amepeana na ni mwaminifu, ana uchoyo, ana upendeleo. Akapatia huyu mwingine awe anaponya, akapea huyu mwingine awe anafanya miujiza, akapea pia mwingine awe anatabiri, akapeana kila mtu na kazi atakaofanya. Na ndiyo maana akasema ya kwamba katika shamba la Bwana mavuno ni mengi, watendaji ni wachache. Wewe uliyepatikana na kipawa cha Mungu, wewe ni mtendaji kazi. Sikiliza hii, kuna adui ambaye ameshinda wengi. Isaiah chapter 14. Isaiah chapter 14. Huyu adui yako hapa. Biblia inasema katika Kiswahili, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri. Huyu adui aliangusha huyu alikuwa anaitwa nyota ya alfajiri. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa asubuhi alikuwa anaitwa mtoto wa asubuhi, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa. Wakati huyu adui alipoinuka, huyu nyota ya alfajiri alikatwa kabisa. Biblia inasema ya kwamba ewe uliyewaangusha mataifa, nawe ulisema moyoni mwako. Sikiliza sasa, hapo ndipo wenye vipawa vya Mungu wanaangukia. Akasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho ya kaskazini. Huyu adui aliangusha adui ambaye ni adui wetu. Jina lake ni pride. Jina lake ni kiburi. Kiburi ni adui mkubwa wa kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja shetani huyu ambaye tunamteka nyara leo hii, siku moja alikuwa juu, akawa ametengwa katika nafasi ya kuabudu, lakini aliposema ndani ya moyo wake Ya kwamba nitapanda juu kuliko milima za Mungu na nitaketi katika mlima wa mkusanyiko wa Mungu juu, nipandishe kiti changu cha enzi. Hapo alikatwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unajiinua katika hiyo kipawa, hakuna vile utakuwa juu na Mungu awe chini. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile, haijalishi umetiwa mafuta gani, hata kama unapita vivuli vinaponya watu, hakuna vile utakuwa juu na mwenye kipawa awe nini? Awe chini. Alikatwa kabisa, na Biblia inasema na hata funza amefanyika kitanda chake. Siku moja wanafunzi wa Yesu wakakuja kwa Yesu kwa furaha, wakamwambia Bwana, wakacheka, wakamwambia mfalme Bwana, hata mapepo pepo wametutii kwa jina la yametutii kwa jina lako. Wakacheka kwa Yesu. Yesu akawaangalia akashangaa sana, akacheka kabisa, yametutii kwa jina lako. Lakini Yesu akawaambia kwamba furahini kama jina lenyu limeandikwa juu mbinguni. Na akawaambia hivi, nilimuona shetani akiteremushwa juu kama umeme. Wakati ambapo kiburi inainuka ndani ya mtu aliye na kipawa ya Mungu, huyo mtu next step ataenda chini. Hakuna vile utakuwa juu na Bwana akuinue kuwa juu. Neno la Mungu linasema anawapinga wenye viburi na anawainua wanyenyekevu. Nataka katika hiyo kipawa Mungu amekupatia, sijui ni nini unafanya kwa mwili wa Yesu. Ambie tu Baba, nifundishe kunyenyekea. Mwambie Bwana, nifundishe kushuka chini. Mwambie Bwana, nifundishe kupatia utukufu. Baba, tunasongea mbele zako, tunasongea Bwana, angalia, tunasongea mbele zako Baba, ninatamani kunyenyekea mbele zako. Mtoto wa Mungu, ingekuwa mimi ni wewe, maana Biblia inasema Mungu anainua wanyenyekevu. Leo yule mtu ambaye Mungu ako tayari kuinua ni yule mtu ameenda chini, ni yule mtu anasema nimeanguka miguuni pako, ni yule mtu amekubali ya kwamba Roho wa Bwana akamtumie, ni yule mtu amekubali ya kwamba akatembee chini ya neema ya Bwana. Mwambie Baba, niko mbele zako siku ya leo, chukua nafasi, chukua.